Zaidi kwa siku ya leo ambao nakuletea habari ya kwanza kabisa ni kuhusiana na ni kile kinachoendelea juu ya kesi inayomkabili mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ya kuua bila kukusudia ya kumuua mwigizaji mwenzake ambaye pia inasemekana alikuwa mpenzi wake Bwana Steven Charles Kanumba. Basi imeweza kusikilizwa tena leo hii Ijumaa. Habari iko hivi. Kesi inayomkabili mwigizaji wa kike Elizabeth Michael Lulu leo Ijumaa tarehe 20 Oktoba imeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo shahidi wa pili upande wa Jamhuri ametoa ushahidi wake. Shahidi huyo aliyekuwa daktari wa familia ya marehemu Steven Charles Kanumba ameeleza kuwa siku ya tukio alifuatwa na mdogo wa Kanumba, Bwana Seti Bosco, kwenda nyumbani kumpima, ambapo alifika na kumpima shinikizo la damu na sukari. Aidha, mpelelezi ACP Esther Zefania kutoka kituo cha polisi Oysterbay ambaye alikwenda kumkamata Lulu na kufanya uchunguzi wa tukio hilo, naye ametoa ushahidi wake. Baada ya ofisa huyo kueleza hatua zote walizozifanya, pia ameeleza mahakama kwamba walikuta michirizi ya rangi nyeusi kwenye ukuta wa chumba cha Kanumba na panga lililokuwa chini ya uvungu wa kitanda. Mbali na hayo, pia ameeleza mahakama kwamba baada ya kuandika fomu ya PF3 kwa watu waliofika polisi kutoa taarifa ambao ni Seti na daktari wa familia hiyo, kilichofuata ni namna ya kumkamata mtuhumiwa kwa ajili ya mahojiano, ambapo shahidi wa pili ambaye ni daktari ndiye aliandaa mtego siku ya Aprili 7 mwaka 2012 na kufanikiwa kumkamata Lulu maeneo ya Bamaga Mwenge na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay Kinondoni. Walipofika huko, ACP Esther ameeleza mahakama kwamba Lulu alipelekwa kwa ofisa mkuu wa upelelezi ambaye alimtaja kwa jina la Wambura, na baada ya mahojiano Afande Esther aliletewa taarifa kwamba Lulu alikuwa akijisikia maumivu na hivyo alipelekwa hospitalini. Kesi hiyo imeahirishwa mbele ya Jaji Sam Rumanyika baada ya mashahidi kutoa ushahidi na itaendelea kusikiliza ushahidi wa 4 Oktoba 23. Hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo katika kesi hiyo inayomkabili.